Kiongozi mkuu wa kundi la Hamas ameripotiwa kuuawa jana Jumatano mjini Tehran, Iran, baada ya kuvamiwa katika jengo alilokuwepo. Hata hivyo, Iran imetangaza kulipa kisasi kutokana na shambulio hilo wanalodai limefanywa na Israel. Tehran. Ikiwa ni siku moja imepita tangu yalipotokea mauaji ya kiongozi mkuu wa kisiasa wa kundi la Hamas la Palestina, Ismail Haniyeh mjini Tehran. Sasa Iran imetangaza kuishambulia Israeli ikiwa ni hatua ya kulipa kisasi. Kwa mujibu wa Hamas, Haniyeh na mmoja wa walinzi wake waliuawa alfajiri ya jana Jumatano Julai 31, 2024 baada ya jengo walilokuwa wakiishi kuvamiwa na kushambuliwa. Kutokana na mauaji hayo, Israel inaonyeshewa kidole kuhusika ingawa haijatoa taarifa kuhusu tukio hilo. Hata hivyo, tovuti ya Times ya Israel imemnukuu kiongozi mkuu wa Iran Ali Khamenei kuamuru shambulio dhidi ya Israel. Khamenei na maofisa wengine wa Irani wameapa kujibu mapigo licha ya kwamba haijaelezwa ni lini watatekeleza mashambulizi hayo. Hata hivyo, ikiwa Iran itatekeleza shambulio hilo itakuwa si mara ya kwanza, kwani Aprili 14 mwaka 2024 Iran ilishambulia Israel kwa makombora takribani 300 baada ya Israel kudaiwa kushambulia ubalozi wake uliopo Damascus na kuua makamanda wa Iran. Taarifa zaidi inasema ikiwa kama sehemu ya amri hiyo, maofisa hao wamesema Khamenei amewaambia makamanda wa jeshi la polisi na mapinduzi ya Kiislamu na jeshi la Irani kuandaa mipango ya mashambulizi. Vilevile, kutokana na tuma hizo, Israeli haijazungumzia tukio hilo, huku kwa upande mwingine vita vyake vya kundi la Hamas katika upande wa Gaza vilivyoanza Oktoba 7 mwaka 2023 vikizidi kupamba moto. Hali kadhalika wingu jeusi ukanda wa Mashariki ya Kati linazidi kutanda baada ya shambulio la jeshi la Israel IDF huko Beirut, Lebanoni kumuua kamanda mkuu wa kundi la Hezbollah.